Hello, mambo vipi? Nataka tufanye tathmini kidogo kuelekea mchezo wa Young Africans Dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao kikosi cha Young Africans tayari kimeshawekwa hadharani. Na mimi nataka nikusogezee kikosi hapa kama ambavyo jinsi kilivyo. Golini yuko Diarra, lakini upande wa kulia yupo Kibwana Shomari, upande wa kushoto yuko Joyce Lomalisa, lakini katikati beki za kati yuko Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdalla Bacca, lakini juu yake yuko Zawadi Mauya, yuko Jesus Moloko, Salum Abubakar Sure Boy, Kennedy Musonda, Aziz Ki na Tuisila Kisinda. Bench yuko Metacha Mnata, Juma Shaban, Mamadou Doumbia, Dickson Job, Yannick Bangala, Mudathir Yahya, Faridi Musa, Clement Mzize na Fiston Mayele. Mwalimu Nasreddine Nabi leo anaonekana kufanya mabadiliko machache sana kwenye kikosi chake. Yannick Bangala ambaye tumezoea akianza eneo la katikati, leo amempisha Zawadi Mauya, lakini pia Mudathir Yahya ambaye amekuwa akionekana kwenye mechi kadhaa, lakini pia Fiston Mayele ambaye ni top scorer wa Young Africans leo ameanzia nje, lakini Clement Mzize pia bwana mdogo ambaye tumemwona akitumika kwenye mechi nyingi leo ameanza nje pia. Ni mechi ambayo naamini Young Africans wanaingia wakiamini wanaenda kucheza mechi ngumu, mechi ambayo kwa namna yoyote wanahitaji kupata matokeo. Wanaenda kukutana na Tanzania Prisons ambaye mara nyingi amekuwa akitoa ushindani mkubwa sana kwa Young Africans. Tanzania Prisons daima amekuwa akiwapa mechi ngumu Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani mwalimu ameopti kuanza na hayo machaguo. Kennedy Musonda ambaye hivi karibuni alikuwa na nyakati bora sana, tunakumbuka kwenye game ya TP Mazembe namna ambavyo aliwasha moto akifunga goli na kutoa assist pia. Lakini game ya Real Bamako pale Mali hakuwa na nyakati bora sana. Leo amepata nafasi ya kwanza. Nadhani Kennedy Musonda bado anahitaji kuprove kwa Watanzania kwamba kulikuwa na sababu mkubwa yeye ya kumsajili kutoka pale. Anahitaji kuonyesha kwa Watanzania kwa nini Young Africans walienda Zambia na kumleta Kennedy Musonda. Of course mechi itakuwa ngumu. Mimi baada ya mechi nitarudi tena nizungumze na wewe. Nikushukuru sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.